Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Hello, mambo vipi? Karibu kwenye AYO TV Entertainment and my name is Bina Kasembo. Kama kawaida yangu nipo ready kukupa stories zote zinazo trend na zilizo trend kwenye social networks. Okay, katika ile list ya wasichana wanaotoka na Diamond Platnumz kuzidi kusambaa kwenye social medias, na licha ya kwamba yeye alijibu kuhusu hilo kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema yupo busy kuipeleka Bongo Flava mbali zaidi na akiwa na mtu mwingine basi atatutaarifu. Sasa story inazidi kuwa kubwa ambapo inadaiwa kwamba Diamond Platnumz amerudiana na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani ambaye ni Wema Sepetu. Mapenzi baina yao yamekuwa motomoto kama zamani. Inasemekana Diamond alikuwa na Wema Sepetu usiku wa pre-birthday yake na kuonekana wakiwa pamoja. Hii imetrend kwenye mitandao ya kijamii na ni mara tu baada ya mwanadada Mange Kimambi kuyapost kwenye Instagram page yake na kuandika, mnakumbuka hii party ya birthday ya Dai iliyofanyika nyumbani kwa Salam, meneja mshakunaku dunia nzima. Basi unaambiwa party kaifanya Wema hii. Unaambiwa mchana kutwa yeye ndo alikuwa anasimamia decorations, vyakula, drinks, sijui nini. Usiku akajificha chumbani. Dai ana party na watu wake, then anatoroka anaenda chumbani. Wanafanya yao na Wema anatoka, anarudi kwenye party. Mpaka watu wanaulizana, huyu jamaa ndo tuseme mkojo wa pombe kila saa toilet ama? Kumbe anamfuata Wema chumbani. Do, kweli Wema umerudi nyuma tena. I am very disappointed. Kwa anayempenda Wema kwa dhati hawezi kufurahia hili, sababu wote tunajua mwisho wake utakuwa nini. Atatumika kutoa kiki na kulipiza kisasi cha mtu kubambikiwa mtoto, alafu atalizwa. Yani kwa mdogo wangu navyomjua yeye atakuwa karudi na miguu miwili. Mapenzi ya kweli, ila Dai yeye anaangalia biashara yake. Akitimiza amza yake atamliza tu. Why can she just move on jamani? Nimemwaza sana Bisandra, sijui Dai keshamwambia au bado. Kumbe mume si wake maskini. Ataliaje Bisandra? Sasa inabidi akabanane na akamtag pale Mama Mobeto kugombea mume wa official Prince Abdul. Na baada ya post ya Mange Kimambi kukaonekana kama kuna conversation fulani hivi zikiendelea kati ya Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi. Wema Sepetu alimjibu na kuandika, my dada, kwanza kabisa sijawahi kufikiria kurudisha moyo wangu kwa Nasib hata siku moja. Mtu niliye naye ananipa furaha ya kutosha. Huyo source wako anayekupa hizi taarifa mwambie akupe vizuri. Hivi hata kama jamani, kwani sioni kinachoendelea? I cannot and I will not be that stupid. Nimekaa zangu kimya, niko na a man that makes me so happy in a way that sina hata wazo la kurudiana na Nasib. Nasib is my friend, yes. We talk once in a while, yes. But love, no. Tena big no. Me and him are way past the love issue. Eti napika jamani. Kwanza been a long time sijaingia hata jikoni, dada yangu. Uje inbox tuongee, you know siwezi kukuficha kitu. Ningekwambia tu ukweli my dada, but kwa hili nakataa. Na baadaye tena Wema Sepetu alicomment na kuandika, my dada, your inbox inakuita, ila siwezi jamani na sitoweza. Hivi kweli ndio hata kama jamani, au mnajifanya mmesahau history yangu na huyo kiumbe? Msinifanyie hivyo jamani. Kuhusu kupika dada yangu nishakuelezea kwa message. Kumwaga mchele hapa haihusu. I chose my love life to be very private. I am enjoying it. Hayo mambo ya kudate ma celebrities, kila kitu kinakuwa mitandaoni, ndo mambo kama haya sasa yanaanza kutokea. Ila all in all, mie Nasib hapana. Tena haitokuja kutokea. Siwezi jamani. Uwi, siwezi. I cannot and will not. Imebaki story. Baada ya Wema Sepetu kujibu hizo comments, Mange Kimambi alipost picha tena na kuandika, okay mdogo wangu, wanakusingizia watu wabaya sana, sijawapenda kwa kweli, tema ni wachape. Sasa uko na mwanaume anaye kumake so happy, na hapo hapo it's been a long time since umeingia jikoni, huyo shemeji anakula takeaway tu. Anyways, Dai keshasema akimalizana na yule wa South ndo atamweka wazi aliye naye. Sorry nimeharibu movie, ila please achana na yule mtu. Ona mpaka uongo keshaanza kukufundisha, maana nikikumbuka alivyoenda kumkana Hamisa Clouds ilibidi watu waamini mimba sio yake. Jamaa alidai hajamuona toka wafanye video ya Salome, na mdogo wangu naye hajaingia jikoni miaka karibu miwili. Jamani, leo mtu na dada yake Badam batachuruzika. Na Wema Sepetu alimjibu Mange Kimambi kwa kusema, mimi na wewe Badam habawezi kumwagika hata siku moja. Okay, endelea kutufollow kwenye akaunti zetu za Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina la Millard Ayo kupata more stories na updates, na pia kwenye Twitter page yetu ya AYO TV na website yetu ya millardayo.com.
Na pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Hii ni AYO TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.